Mchakato wa Rais William RUTO kuwatuma maafisa 200 kwa duru ya kwanza kuelekea Haiti kuenda kukabiliana na magenge ambayo yameweza kuhangaisha serikali ya Haiti umeweza kusimamishwa na Marekani yenyewe. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja ili niweze kukufafanulia kwa undani. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea in terms of kupiga subscription, in terms of kuweza kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Bila ya nyinyi hatungekuwa tumeweza kufika mahala ambapo tulipo. Vile vile kwa wale ambao mnazidi kutununulia credit, asante tena zaidi, kama vile Mr. William Cheruiyot, asante tena zaidi Mr. kwa hicho credit chako ambacho umeweza kutusukumia. Mchakato wa Rais William RUTO kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti umeweza kusimamishwa kwa muda na Marekani. Kenya ilikuwa imepanga kwamba kipindi ambapo Rais William RUTO atafika upande wa White House mnamo tarehe 23 Mei mwaka 2024 aweze kufika pale aonyeshe Joe BIDEN kwamba tayari nimekwisha maliza kibarua ambacho uliweza kunipea cha kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti ili kuweza kuleta amani. But mchakato huo, ladies and gentlemen, umeweza kukumbwa na dosari na Marekani imeweza kusema kwamba wameweza kupostpone mpaka maybe June, kipindi ambapo watakuwa wamekwisha maliza mambo yote. Ndio wakati ambapo watakuja kumwambia William RUTO kwamba sasa ni wakati wako, tuma maafisa wa polisi. Kumbuka kwamba President RUTO yuko upande wa Marekani na ajenda kuu ambayo iliweza kumpeleka upande wa Marekani ni kuenda kuambia BIDEN kwamba amewatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti, lakini sasa Marekani yenyewe imeweza kusimamisha mchakato huo. Kulingana na Marekani, wanasema kwamba wameweza kulazimika kusogeza mchakato wa kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti mpaka mwezi wa sita ama wa saba. Na nielewa. Lakini je, ni sababu gani ambazo wameweza kutoa ambazo zimeweza kufanya wao kuweza kusimamisha mchakato ambao ulikuwa umepangiliwa na William RUTO kumsikiliza Joe BIDEN kwamba aweze kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia, lakini kabla ya hapo, ladies and gentlemen, wacha tu niweze kuomba kwa moyo mkunjufu kwamba muweze kupiga subscription, mlike video pamoja na kuweza kubonyeza kengele. Msije mkashangaa mbona wakati mwingine naonekana brown, wakati mwingine naonekana kama niko dark. Ni KPLC bwana inatusumbua, stima inaenda inarudi, naenda inarudi. Anyway, karibu tusonge mbele. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya Marekani kuweza kusimamisha mchakato wa Kenya kutumwa ama kutuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti ni kwamba Marekani yenyewe yenye ilikuwa ina sponsor Kenya iweze kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti, wamesema kwamba maandalizi bado hayajaweza kukamilika, kama vile kuweza kununua zana za vita. Unajua kipindi ambapo unaenda mapigano kuna zana za vita ambazo unafaa kununua. Kama vile Marekani inatuambia kwamba hawajaweza kununua magari ambayo hayawezi yakapitisha risasi, kwa kimombo wanasema kwamba armed vehicles. Yale magari ambayo ukipiga risasi hivi haiwezi kapita kwa ndani iende kumdhuru yule ambaye yuko ndani. So Marekani inatuambia kwamba bado hawajaweza kununua magari hayo ambayo yangeenda kutumika na maafisa wa Kenya ambao wangeenda kupigana na magenge ya ujambazi upande wa Haiti. Vile vile tukiwa kwa zana za vita, Marekani yenyewe inatuambia kwamba hawajaweza kununua helicopters ambazo zingeenda kutumika kusafirisha moja, chakula, kusafirisha mbili, madawa, pamoja na kuweza kusafirisha wale maafisa wa polisi ambao wameweza kujeruhiwa kiasi cha kutotibiwa pale mahala ambapo walikuwa wanapigana. Sote tunaelewa kwamba kwa vita lazima kuna kuumia, so walikuwa wamejipanga kwamba wanunue magari, wanunue na helikopta ambayo itakuwa inasafirisha chakula pamoja na kuweza kusafirisha madawa na vilevile kuweza kuwasafirisha wale maafisa wa polisi ambao watakuwa wameumia kiasi cha kutopewa first aid ama ukipenda huduma ya kwanza na kuweza kupona pale. Sababu ya pili ambayo Marekani wameweza kuitoa wakisema kwamba ndicho kikwazo ambacho kimeweza kuzuia mchakato wa William Ruto kutuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti ni kwamba kuna tatizo ambalo limeweza kutokea kwa sababu taifa la Kenya, taifa la Marekani na taifa la Haiti hawajaweza kutia makubaliano. Kumbuka kwamba makubaliano ambayo Kenya ilikuwa nayo ni yale makubaliano ya yule Prime Minister mwenye aliweza kuresign. Kwa hivyo serikali mpya ya Haiti ambayo imeweza kuingia mamlakani bado haijaweza kutia makubaliano na Kenya. Na nielewa maafisa sita wa polisi ambao waliweza kuelekea upande wa Haiti mnamo siku ya Jumatatu tarehe 20, tarehe 20 ilikuwa Jumatatu ama Jumapili, tarehe 20 Mei 2024, maafisa hao sita wa polisi kutoka hapa nchini waliweza kuambia Kenya pamoja na Marekani kwamba bado maandalizi kwa ground hayajaweza kukamilika. Mfano, maandalizi kama vile kuweza kununua communication gadgets, zile radio calls bado hazijaweza kufika kwa ground, lakini Marekani iliweza kusema kwamba huenda wakaweza kuwasilisha communication gadgets hizo before May kuweza kukamilika, because taarifa inatuambia kwamba Kenya's plan to deploy its police to the multinational mission in Haiti has once again hit the rocks following challenges in the procurement of equipment. An official with details of the mission and who spoke to Miami Herald revealed that there was a delay in the procurement of armored vehicles and helicopters to be used by the Kenyan police. The deployment, which had been scheduled to coincide with President Ruto's visit to the US, now risks extension until all the necessities are acquired. The US official disclosed that the deployment, which was supposed to take place on May 23rd, which is tomorrow on Thursday, could be pushed to later date, potentially to early June or July. While the armored vehicles had been set for use in fighting the dreaded gangs, the helicopters were specifically for medication evacuation during the battles. Another crucial issue causing the delay in the deployment is that the countries involved in the mission, which include Kenya, are yet to commit to an agreement to allow the deployment. Na nielewa. Thus the source privy to the details of the mission termed the 23rd deployment as an impossibility unless an urgent intervention is made. A group of six security officials who arrived in Haiti on May 28th, Monday, have revealed that the preparation did not meet expectations as they cited a lack of crucial facilities such as communication equipment. So Marekani bado iko imenunua vyombo vya kuweza kuwasiliana. Vilevile, sababu nyingine ambayo imeweza kufanya Marekani imeweza kusimamisha huu mchakato wa kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti ni kwamba BIDEN ambaye ni rais wa Marekani, yule ambaye alikuwa anasponsor William RUTO kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti kwa kuweza kumpea bilioni 30, ameweza kuzuiliwa na parliament ya Marekani asije akatoa pesa hizo bilioni 30. Unanielewa? So wabunge wa Marekani na wao wameweza kupiga breki mchakato wa BIDEN kuweza kuwatuma ama kuweza kumpea William RUTO pesa ili aweze kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti. Among the issues is whether the Kenyan courts will allow the mission to proceed. Vile vile kando na Marekani, yani kando na parliament ya Marekani kuweza kuzuia BIDEN asije akatoa pesa, vile vile Marekani parliament inasema hivi, wako na dukuduku endapo mahakama za hapa nchini zitaweza kuruhusu maafisa wa polisi kuweza kutoka hapa nchini kuelekea Haiti. Kumbuka kwamba Marekani ni watu ambao wanaheshimu sheria. Once mahakama imeweza kusema kitu, US ina respect. Unanielewa? Unlike Kenya, mahala ambapo mahakama inasema kitu, President RUTO anapingana nacho. Vile vile sasa hivi as we speak, kuna mwanasiasa mwenye anaitwa Ekuru Aukot ameweza kuelekea mahakamani kuweza kuzuia maafisa wa polisi wasije wakaelekea upande wa Haiti kuweza kuleta kitu ambacho kinaitwa amani, kwa sababu tunaambiwa kwamba however the US is also facing challenge in funding the mission despite previously vowing to finance it. BIDEN has in recent weeks faced backlash from a section of US lawmakers who threatened to block funds meant for peacekeeping mission. Among the key issues cited by the congressmen and congresswomen include the uncertainty of whether the Kenya courts would allow the mission to proceed. Nimekuambia kwamba Marekani wanaheshimu kitu ambacho kinaitwa sheria. Nonetheless, the latest development comes against the backdrop of Kenyan politician Ekuru Aukot protesting and moving to court to block the planned deployment. Ekuru Aukot, in a letter addressed to the US President and the United Nations, explained the reasons why he was opposed to the mission. Nanielewa mtazamaji wangu. Similarly, the politician filed a petition in court accusing President William RUTO of contempt of court by proceeding with the deployment despite the courts suspending the deployment in January this year. So Ekuru Aukot anasema kwamba William RUTO aliamua kufanya mchakato wa kuweza kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti despite mahakama kuweza kusimamisha ule mchakato. Kumbuka kwamba Marekani parliament ilikuwa imeweza kutilia dukuduku endapo mahakama za hapa nchini zitaweza kuruhusu maafisa wa polisi kuelekea Haiti. Ladies and gentlemen, I don't know what is your take. Ningeomba niweze kupata wazo lako ili niweze kuona, je, wewe umechukuliaje hili swala mahala ambapo mahakama imeamua kusimamisha mchakato wa kuweza kuwatuma maafisa wa polisi ambao walikuwa wanapaswa kuweza kuelekea upande wa Haiti mnamo siku ya Alhamisi tarehe 23 Mei mwaka 2024 kwa sababu zana za kupigana vita hazijaweza kununuliwa. Pili, bado Marekani na Kenya na Haiti hawajaweza kutia kandarasi pamoja na kile ambacho wanahofia kwamba Kenya huende ikasimamisha ule mchakato. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription because huwa tunachukua muda mwingi pamoja na dakika nyingi pamoja na credit nyingi kuweza kukuandalia hichi, alafu wewe una view bila ya kuweza kusubscribe. Tupatane kwa kanda ijayo.